Lakini sisi kama wanahabari tukaona ni vyema pia kufanya tathmini yetu iliyo huru kabisa dhidi ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sisi tunaita mafiga matatu, mitatu ya dhahabu. Rais mnasema ameupiga, lakini ameupigaje? Kwa hiyo njoo tunataka watu waje tutathmini kwa pamoja kwa mjadala huru kabisa ambao utahusisha karibu makundi yote, makundi ya bodaboda, machinga, mamantilie, watumishi wa umma wenyewe, kwa maana ya wavuvi pia. Kwa hiyo makundi yote yanayohusisha kanda ya ziwa kwa ujumla. Tutafanya tathmini tarehe 30 huu mwezi mwaka 2024 katika ukumbi wa Tunza kwa Tunza Beach Resort ambao uko hapa hapa eneo ambao tunafanyia. Na sote tunajua kabisa kwamba kazi kubwa ya kiongozi katika nchi zinazoendelea kama ya kwetu sisi ni kuwa na mawazo mapya na kutodhibiti ama kuzuia mawazo chanya ili aweze kufahamu ni akili gani zinaweza kusaidia katika mchakato wa kuleta maendeleo. Basi katika hilo, kwa sababu serikali inao wajibu na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi tunao jukumu la kujadili, kutoa maoni kama ambavyo katiba inasema kwamba mamlaka haya walionao viongozi wetu yanatoka kwetu sisi wananchi, ibara ya 8. Hivyo basi tunayo haki kama wanahabari, tunayo haki kama wananchi kuja kujadili kwa uhuru siku hiyo ya tarehe 30. Na sote tunajua mabadiliko yoyote yale ya uongozi au ya kiongozi hayana maana kama hakuna mabadiliko ya matokeo dhidi ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo basi tarehe 30 natangaza rasmi mafiga matatu ya Dr. Samia yatafanyika hapa kwa mdahalo mkubwa. Na wiki hii kuanzia Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na matukio kadhaa kuelekea maadhimisho haya ama tathmini hii ya miaka mitatu, kuja kuona lugha ya anaupiga ni kweli anaupiga, na kama anaupiga anaupigaje. Kwa hivyo viongozi mbalimbali, wananchi na vyombo vya habari pia vitarusha matangazo haya moja kwa moja siku hiyo. Zaidi ya watu ndani ya kumbi 2000 na ndani, na kutakuwa na mahema yametengenezwa nje kwa ajili ya kuwekewa skrini kubwa kwa ajili ya watu kuja kusikiliza. Lakini kutakuwa na matukio kadhaa. Moja, Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na kikundi cha wakina mama. Wao kwa hiari yao, baada ya kusikia, baada ya kuona hii mitatu ya dhahabu, mafiga matatu ya Dr. Samia, kwa kutathmini kwa uhuru wake, tunaenda kujadili. Wao kwa hiari yao wameamua tarehe 25 shughuli ndio mchaka mchaka wenyewe sasa kwenda tarehe 30. Kutakuwa na zoezi la ugawaji wa taulo za kike kwenye shule mbili hapa Mwanza. Lakini pia siku hiyo hiyo tarehe 25 wanafunzi wa vyuo vikuu vyote kutoka kanda ya Ziwa, vyuo na vyuo vya kati, vyuo vikuu, wataenda na wenyewe kutembelea pia miradi ya kimkakati, ili wakija, unajua wanafunzi hasa wa vyuo vikuu, tunaamini sisi mawazo nchi inapokuwa katika hali ya ukuaji, mawazo bora huwa yanaanzia vyuo vikuu. Monrovia pale Mwalimu Nyerere 65 anaongea katika chuo kikuu kwamba the intellectuals need society, kwamba ukiwa msomi na ukawa haujautafsiri usomi wako kwenye maendeleo dhidi ya watu, Anamaliza kwa kusema usomi wako unakuwa hauna maana, unageuka kuwa mzigo na takataka kwenye jamii. Kwa hiyo hatutarajii kuona wasomi wa nchi hii wanageuka kuwa takataka ama mizigo kwenye jamii, kwa sababu tunaamini mawazo ya kweli yanatoka kwenye vyuo vikuu, maana maarifa mapya tunaamini yanazalishwa huko. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu hawa kutoka maeneo mbalimbali, Shinyanga, Musoma huko kwenye vyuo vya kati hivyo, Geita, Bukoba, Mwanza hapa, wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kutathmini na kutembelea miradi ya kimkakati ambayo iko hapa. Wewe Chadema njoo, wewe sijui nani njoo ujadili, njoo uzungumze kwa uwazi bila wasiwasi juu ya tathmini, unaona nini? Wewe uwe viongozi wa dini watakuja siku hiyo, viongozi wa dini wapo watakuja. Kwa watu wengi watakuja. Kwa hiyo hili jambo lilivyokaa hapa, tungekuwa tumepiga hapa na
Matisheti.
Kwa hiyo hii hawezi kukwepa. Unajua kuna mambo watu wanachanganya. Huwezi kumkwepa Rais Samia. Yaani unajua Rais Samia huwezi kumkwepa kwa sababu it's the head of government. Sasa itategemeana wewe unataka umchagueje. Ukimchagua kama mwenyekiti wa CCM utamchagua hapa. Ukimchagua kama amiri jeshi mkuu utamchagua hapa. Sisi wanahabari hatutamkwepa kwa sababu huyu ni mkuu wa serikali. Kwa means kwamba kumweka picha yake hapa, watu wengine wanaweza kusema ah, sasa tayari. No, huwezi kumkwepa. Ndio maana hata ofisi ya upinzani hiki kichwa kipo pale nyuma. Kwa nini na sio mwenyekiti wao? Ni mkuu wa serikali. Kwa hiyo sisi tunaenda kujadili hiyo serikali.